Mimi nitaongea ambacho nachotaka kuongea mimi.
Ndio.
Umeelewa? Wewe unanijua kwa hilo, sina time na mtu yoyote mimi.
Sio kwamba unatumwa ili uvuruge upande wa Jayrutty, kwa sababu unasikia ndani ya Simba kuna migogoro na nyie ndio mko upande fulani kwenye migogoro, na
Ina maana wewe kweli unaamini, wewe kweli una sikia Lugano, wewe unaamini hilo kweli? Wewe unaamini hilo kweli? Kwamba mimi ni
kwamba Simba hakuna migogoro.
kwamba mimi naweza nikatumia ono uliomtaja huyu Mwinyi. Unaamini kabisa kweli?
Kwa hiyo utumiki kumbe.
Siku ile tulivyokutana nilikwambiaje?
Hebu niambie, labda maneno yale yalikuwa hayatoshi.
Au wewe bana, au
Mambo vipi Mhindi wa Simba?
Poa poa.
Mambo yanaenda?
Safi.
Mhindi wa Simba, nimekuona kuna maeneo unapinga maendeleo ya Simba, Mhindi wa Simba.
Sijapinga.
Ila ni nini?
Mimi nimeongea ukweli. Wewe nani kwanza unaongea?
Naongea na Lugano Israel hapa.
Lugano Israel.
Tunaona kama unapinga maendeleo ya Simba bwana. Mhindi wa Simba.
Mimi sijapinga Lugano, sijapinga wala sijapinga.
Hilo umefanya nini?
Mimi nimeongea ukweli kwamba ni used au uongo, sio used, basi atuonyeshe document.
Kwa hiyo gari ya Simba hutaki iwe used.
I sitaki used, I want brand new. Sisi sio hadhi yetu kuwa na gari used, ndugu yangu. Ni taasisi kubwa klabu yetu.
Kwa hiyo unataka gari brand new ambalo ni 0 kilometer.
Exactly, yeah, that's what I want.
Wewe vipi unatumia gari aina gani Mhindi wa Simba?
Sasa hayo usiniulize mimi, mimi nazungumzia brand ya klabu yangu.
Sasa klabu lazima endane pia na wanachama nao wawe na brand hiyo.
Mimi ni mtu mdogo sana kulingana na brand ya klabu ya Simba. Umeelewa?
Ndio.
Yeah.
Wewe unafikiri Mhindi wa Simba Irizar inauzwa shilingi ngapi sokoni?
Sasa kama wewe umeamua kuleta Lugano Irizar kuniletea, wewe niletee kitu kinachoeleweka. Kama kweli umecommit kwamba utaleta Irizar, kwa nini uniletee mtumba?
Kwa ulitaka iwe brand new kabisa.
Si unanielewa? Exactly. Yeah, that's what I want.
Kwa unataka irudishe iende wapi?
Ije kwako.
Kwangu mimi? Au irudi Hispania?
Ije kwako Kinondoni pale nyumbani kwako pale.
Sasa Mhindi wa Simba, unajua watu wengine wanakuona wewe ni mkorofi, ni kama unatumwa na Mo Dewji, kama umetumwa kwamba ni kama mbona kama mnaivuruga Simba muelewi.
Sema ndugu yangu. Wala kitu hicho hakipo. Wewe Lugano, nilishakwambia mimi sina time na mtu yoyote. Mimi nitaongea ambacho nachotaka kuongea mimi.
Ndio.
Umeelewa? Wewe unanijua kwa hilo, sina time na mtu yoyote mimi.
Sio kwamba unatumwa ili uvuruge upande wa Jayrutty, kwa sababu unasikia ndani ya Simba kuna migogoro na nyie ndio mko upande fulani kwenye migogoro, na
Ina maana wewe kweli unaamini, wewe kweli una sikia Lugano, wewe unaamini hilo kweli? Wewe unaamini hilo kweli? Kwamba mimi ni
kwamba Simba hakuna migogoro.
kwamba mimi naweza nikatumia ono uliomtaja huyu Mwinyi. Unaamini kabisa kweli?
Kwa hiyo utumiki kumbe.
Siku ile tulivyokutana nilikwambiaje?
Hebu niambie, labda maneno yale yalikuwa hayatoshi.
Au wewe bana, basi ndio nakwambia kwamba mimi situmiki na mtu yoyote
Kwa hiyo
na sina shida hiyo. Na mara moja soma hii, mara pili unaniuliza.
ndio. Sasa hebu wana Simba ambao wanakuona wewe kama ni mkorofi, hebu waambie kwamba mimi sio mkorofi. Hebu unafikiri watakuelewaje?
Mimi sio mkorofi Lugano. Mimi na ukorofi gani? Nimeulizia kwamba mimi kutokana na brand yangu ya Simba siwezi kuwa na gari used, ndio hicho.
Kwa yeye Jayrutty mwenyewe alisema kwamba tunaletea gari original, kwa maana brand new kabisa ambayo ni 0 kilometer, alisema hivyo.
Sasa je, mkataba kwani tumeona sisi? Lakini mtu unapoambia kwamba unaletewa gari, lazima gari iwe ina hadhi ya Simba, iwe brand new. Yeah. Ndio hicho mimi nilichoongea.
Sasa wewe una uhakika gani kama hiyo ndo gari au vipi?
Gari ya vipi namna gani?
Nasema una uhakika gani kama gari hiyo ndo lenyewe au sio wenyewe?
Gari ya vipi namna gani? Si tumeona, tumeonyeshwa kwenye mitandao mitaini na nini yale.
Sasa ile gari utasema ni mpya ile?
Una uhakika gani kama ni wenyewe au sio wenyewe?
Wewe kama wewe nikuulize. Wewe kama wewe nikuulize, kutokana na yale matairi uliyoona, wewe unaonaje, ni used au mpya?
Ako wasiwasi kumbe ni yale matairi, si ndio?
Ni vitu. Alafu unajua Irizar, unajua Lugano, nikuambie leo, Irizar sio kwamba wanatengeneza, wana manufacture gari.
Ndio.
Irizar wanatengeneza bodi.
Sawa.
Kwa hiyo Irizar inaweza ikawa Volvo, Irizar inaweza ikawa Mercedes, Irizar inaweza ikawa Scania. Yeah, ndio hicho mimi ninachomaanisha kwamba kutokana na ile gari ilivyotoka, muonekano wake unaonekana used, ndio kitu kiko dhahiri.
Kwa hiyo hiyo used ndio wewe uitaki sasa.
Si ndio nilichosema kwamba kwa nini tuletewe used? Kwa sababu gari mpya thamani yake ni bilioni 1, sawa?
Ndio.
Leo used thamani yake ni milioni 400.
Kwa hiyo unapendekeza irudishwe hiyo hiyo, alafu mpewe hata gari, mpewe hiyo pesa.
Kupewa pesa namna gani?
Yaani hiyo bilioni 1 mpewe sasa, yani gari irudishwe.
Sio tupewe sisi, tunataka gari mpya. Mimi nakwambia tunataka hela au?
Sasa ndio maana nimekuuliza Mhindi wa Simba, unafikiri hao wana Simba wenzio watakuelewaje sasa kama mazingira wao wanaona yako sawa?
Mimi si mtu mtu atakavyonielewa sawa, mimi ni maoni yangu. Kutokana na brand yako, mimi nataka kitu kipya.
Kwa nini sasa hujawatafuta viongozi wako na ukawauliza pengine sahihi
Mimi sina haja ya kuwatafuta viongozi, ya nini niwatafute? Kwani viongozi ndio wameleta nani hiyo gari?
Si ndio wao wanaijua mikataba? Ungeuliza mkataba huu ulikuwaje?
Sawa, sasa kama mikataba wanajua, inatakiwa kwamba kitu kiwe mpya.
Kwa hiyo wewe unaungana na mashabiki wa Yanga kuinanga Simba.
Kwani mimi nimesema nimeungana nao? Mimi nimetoa maoni yangu kama mwanachama wa Simba.
Sasa mwanachama
Try to understand me.
si ungemtafuta kiongozi umuulize, pengine angekupa majibu mazuri.
Sina haja ya kumuuliza kiongozi gani ambaye siku zote tunapiga kelele ambaye amewahi kuwasikiliza wanachama wa Simba. Labda nikuulize Lugano.
Kwa hiyo hajawahi kuwasikiza wanachama wa Simba.
Yeah, huo ndio ukweli.
Kwenye jambo gani ambalo ulishawahi kumuuliza pengine akusikiliza?
Huo ndio ukweli. Kuna mambo mengi ambayo yapo ambayo sisi tunaongea lakini hatusikilizwi.
Kama lipi na ulitumia mfumo gani?
Mfumo gani? Kwa mfano kwenye mkutano mkuu tulisikilizwa hoja zetu wanachama
Ambazo zilikuwa nasemaje?
kuhusu ile nani ambaye alikuwa vipengele ya kuongeza kwenye katiba, tulisikilizwa, tuliidhinisha sisi wanachama.
Kwa bado na kinyongo na hilo mpaka leo.
Hiyo ndio kitu kipo mpaka leo, ndio yes.
Sasa Jayrutty
Na je, kila siku mimi nakaa naulizia kwamba transformation imefikia wapi? Je, tumejibiwa na viongozi?
bado hajajibu.
Sasa tunataka mkutano wa dharura tuambiwe sisi wanachama hiyo transformation imefikia wapi? Je, tumeambiwa?
Sasa
Sasa leo unakaa unaniambia kwamba kwa nini sikuwauliza viongozi?
kwa hiyo itabidi wajibu hilo, ndo hawajajibu pia la gari, si ndio?
Exactly, yeah.
Sasa Mhindi wa Simba, hebu nataka uniambie.
Yes, sisi tumekuja mpaka leo Lugano wanachama sisi, hiyo transformation imekamilika, imefikia wapi? Tunaambiwa. Ni haki yetu kujua sisi.
Sasa Mhindi wa Simba, mimi nataka nifahamu kwa upande wako, unaamini kama ndani ya Simba kuna migogoro au unahisi migogoro ndani ya Simba haipo?
Migogoro hamna. Mimi kwani mimi naongelea migogoro leo?
Nakuuliza, migogoro ndani ya Simba ipo haipo?
Sasa usiniulize swala ambalo halipo. Wewe umenipigia kuniulizia swala la gari kuhusu mgogoro. Hamna mgogoro kwenye Simba, hiyo sijasema.
Sasa uoni kama wewe ndio unaenda kuibua sana mgogoro katika hilo, kama unaona Jayrutty analetea gari wewe unalipinga?
Sasa mgogoro gani? Nalipinga kwa sababu ni used. Ndio maana leo mimi nimeongea kwamba kama mpya kweli, tuonyeshe document.
Wakuuliza, lakini walikuwa ni si viongozi wa Simba.
Sisi wanachama tu tuna haki bana. We all right.
Kwa hiyo unasemaje sasa? Jayrutty itabidi arudishe gari alikolitoa.
Niseme Hiyo mimi siwezi kusema, mimi nimetoa maoni yangu leo, that's it.
Unawaambiaje mashabiki wa Simba sasa? Kwa sababu kama umegundua kwamba sio gari ambalo limetoka kiwandani, unawaambiaje mashabiki wa Simba? Wafate maoni yako, wasifate, au kitu gani ungetaka kuwaambia?
Lugano, kitu cha kuambia, nimetoa ushauri wangu kwamba leo gari ingekuwa ni mpya tungeletewa, sio used. Ndio hicho nilichoongea.
Sasa kifanyike kitu gani? Ndio gari ishafika, kifanyike kitu gani? Toa ushauri wako.
Sasa si ndio hivyo, imeshafika, ndio hicho sasa unafanyaje? Lakini hayo niliyotoa leo ni maoni yangu kama mwanachama kwamba kwa nini tuletewe used.
Nasema hivi, mwili wa Simba,
Thamani ya klabu ya Simba, brand ya klabu ya Simba ni kubwa.
Na ndio maana
Ndio nilikuwa namaanisha hicho.
Nasema hivi, tayari gari ishafika. Sasa kifanyike kitu gani? Toa ushauri. Nini kifanyike? Rudishwe Hispania au lifanyeje?
Hapo sina ushauri Hapo sina ushauri kusema kweli.
Mpe neno lolote Jayrutty, nini akifanya Jayrutty sasa hivi?
Sina ushauri wote, mimi nimetoa maoni yangu leo. Mimi sina ushauri wote.
Maoni yako yanakuwa hajakamilika kama hujatoa ushauri. Kulalamika tu haitoshi. Haya, tupe ushauri.
Kwa ushauri sina.
Una cha kushauri?
Yeah.
Basi mimi nikushukuru sana kwa kupiga story na Like Media.
Okay, asante sana.
Asante sana.